Hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy siku hii ya leo ameweka wazi kwamba tayari kabisa ameingia kwenye mahusiano na mwanamke mwingine ambaye anaitwa MaasaiQueen, kama mnavyomuona kwenye picha hapo. Mrembo huyo, mwanadada mrembo huyo akigeuka huku na huku akionyesha jinsi alivyoumbika. Wakati huo Harmonize anasema kwamba ndio huyu huyu ambaye nimeingia naye kwenye mahusiano baada ya kuachana na mama Paula ambaye ni Kajala. Harmonize anasema kwamba kiukweli huyu mwanamama nimeanza naye mahusiano, lakini nipo na machale kweli kweli, yasije akanikuta yale mambo ambayo mazito alinikuta kwa Kajala. Harmonize anasema kwamba nimeamua niende Kenya na ndo nimempata huyu mrembo kama unavyomuona kwenye picha hapo, anaitwa MaasaiQueen. Harmonize anasema kwamba kiukweli sijawahi kupata mwanadada mrembo kama huyu unayemuona kwenye picha hapo. Nimempenda, nimependa shepu yake, nimependa macho yake, nimependa kila uzuri alionao. Ndo mambo ambayo Harmonize amezungumza. Na baada ya Harmonize kuweka wazi kwamba ameingia kwenye mahusiano ama amepata mrembo mpya, nimeona pale kuna comment ya meneja Dingano. Meneja Dingano anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Harmonize bosi wangu kwa kumleta mrembo mwingine ambaye amechukua nafasi ya mama mzazi wa Paula ambaye ni Kajala. Tutegemee mahaba mazito kweli kweli ambayo mwanamama huyu atayapata kutoka kwa mwanamuziki Harmonize. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson. Jackson anasema kwamba kiukweli nipo Mwanza, naona kabisa kwamba Harmonize huenda mwanadada huyu akaenda kumpunguza mawazo ambayo Harmonize ameyapata kutoka kwa Kajala. Lakini pia Harmonize anasema kwamba haitotokea huyu mwanadada kuja kujuta kuingia kwenye mahusiano na mimi. Ndio kauli ambayo Harmonize amezungumza baada ya kuweka wazi kwamba huyo ndo mpenzi wake mpya ambaye amechukua nafasi ya Kajala. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari. Bakari anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Harmonize kwa kuweka wazi kwamba sasa hivi haupo single tena. Unafahamu kabisa kwamba Harmonize ameweka wazi kwamba amempata mwanamke mwingine baada ya Harmonize kuachia hizo ngoma zake tatu. Harmonize ameachia ngoma tatu, kuna Hawaniwezi, kuna Dear Ex, lakini pia kuna ile inaitwa Tena. Kwa hiyo Harmonize ameachia hizo ngoma zake tatu na baadaye akamweka wazi mpenzi wake mpya ambaye unamuona hapo kwenye picha akijimombafai, akionesha jinsi gani alivyoumbika. Harmonize anasema kwamba kiukweli sitegemei kumwacha huyu mwanamama unayemuona mbele yako, mwanamama mrembo kweli kweli ambaye amemzidi Kajala. Harmonize na mbwembwe kweli kweli anasema kwamba huyu mrembo amemzidi Kajala. Na nimeona pia pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma, anasema yuko Mwanza, anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Harmonize kwa kuweka wazi kwamba umempata mrembo mwingine ambaye anakwenda kuwa tulizo la moyo wako. Kuna comment nyingine hapa ya shabiki wa Harmonize, anasema kwamba anaitwa John kutoka Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli hongera sana mwanamuziki Harmonize kwa kupata mpenzi mpya ambaye anakwenda kuwa faraja kwa moyo wako, anakwenda kukufariji Harmonize baada ya kupata changamoto kwenye mahusiano yako yaliyopita kati yako wewe na Kajala, ambaye sasa hivi Kajala yupo na michongo yake na binti yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize anazidi kupongezwa baada ya kuweka wazi kwamba amempata mrembo mpya ambaye Unamuona kwenye picha hapo. Na wengine wanasema kwamba Harmonize ni vyema aache tabia za kudeti na wanawake tofauti tofauti, kwa sababu unapokuwa na deti na wanawake wengi kidogo inakuwa inakupunguzia sifa ama CV kwenye harakati zako ambazo unazifanya. Unafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Harmonize ni mwanamuziki ambaye muda mwingi sana hadumu kwenye mahusiano. Harmonize alimwacha Wolper, Harmonize akaja kuingia kwa Sala, Harmonize akaja kuingia kwa nani huyu anaitwa Mama Zuu, lakini baadaye Harmonize aliingia kwenye mahusiano na Brianna, na baadaye Harmonize akaachana na Brianna akaja kwa Kajala. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya mwanamuziki Harmonize kuweka wazi kwamba tayari kabisa ameshapata mpenzi mpya ambaye ni mbadala wa Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli. Umeonaje hiyo Harmonize kuweka wazi kwamba amempata mpenzi mpya ambaye ni MaasaiQueen kutoka Kenya? Comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTVTanzania.
Nakupa pole sana Kajala. Sana. Tutaendelea kukuheshimu kama shemeji yetu. Sawa. Na Harmonize ameshatusanua uzuri wake kwenye ngoma, heshima itaendelea kuwepo. Lakini dada, umepotea. Njia uliopitishwa sio sahihi.
Harmonize anasema kwamba sasa hivi anaingiza mtonyo mrefu kweli kweli kuliko mwanzoni kabisa.
Sasa Harmonize sasa hivi anapiga show za system. Mama anamwambia nenda Mbeya. Mama anamwambia nenda Mwanza. Mama kakusanya dola za kutosha na euro Ulaya. Sawa? Sasa hivi zinaingia nyingi, afa anakula Zuu tu sasa hivi. Sasa Zuu mtoto mdogo.
Sawa. Lakini jambo ambalo pia Harmonize amezungumza hapa, anasema kwamba lia sana, saga meno, omba msamaha, omba msamaha, naweza kukufikiria.
Sana, lia sana, saga meno, omba msamaha, shika msalaba, shika hivi. Hatufikirii mtu sisi. Ametest mitambo tu. Aliye machozi atoke damu, ashike msalaba ule aliobeba Harmonize ule, au kumbatia hivi. Wenyewe anakuambia kushoto kulia.
Harmonize anasema kwamba anaweza kumfikiria mwanamama.
Kumfikiria? Yes, ndo kama hivyo kinachomuuma range imekaa garage haina huduma. Kwa hiyo kama angemtonya kidogo, angemtia mtonyo hata milioni 3 4, ili mradi gari ikae sawa. Yaani kumfikiria kwake sio penzi. Unajua, sikiza nikwambie kitu. Kuna baadhi ya maex, hata wewe, kuna baadhi ya maex wako mpaka kesho unawasiliana nao na mnapiga story. Lakini mambo ya mizagamuano no. Sababu wewe tayari una familia yako. Na Skazi yupo na familia yake. Lakini kuna kipindi mlishashare na mlishakuwa wapenzi, ukataka kumuoa, mwisho wa siku kaita chenga chenga za, si ndio bana? Sasa hivi PTV na shida 2000 5000 na kuomba PTV usimnyime. Mtumie kwa sababu 2000 anataka aingie Instagram akuangalie wewe na dingano. Sasa je?
Harmonize anasema kwamba njia ambazo mwanamama anatumia, njia hizo hawezi kutoboa. Wewe unazungumziaje?
Ni kweli hawezi kutoboa. Sasa tunamuona sasa hivi kama mimi.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.